Jambo sana.
Jina lako tafadhali.
Mi naitwa Bunenge Leopold Kibangula, niko mwalimu kwa Institut Technique Agricole Mboko, vile vile niko coordinateur wa SEDA, Sauvons l'enfant en danger, ni organisation sans but lucratif. Vile vile niko président wa société civile Force Vive mu secteur ya Tanganyika.
Kwa mujibu wa sekta nzima ya Tanganyika, kuna société civile tofauti tofauti, kuna Nouvelle Société Civile, Chumvi ya Kongo, wanapatikana wengi na kila mmoja ana kiongozi wake mmoja.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini kwa mara ya kwanza tangu tarafa la Fizi ilianza, na hasa katika sekta ya Tanganyika ndo kunapatikana président ba société civile Force Vive bawili. Unaweza kujieleza hapo ni kwa nini uwepo wa président bawili? Maana kwa sekta tunamjua kumbe inamtambua Msenga Shabani Bichweki. Wewe unasema wewe ndio président wa société civile. Hapo ni nini nakupa nguvu zaidi?
Ndiyo, kama mimi nilijitambulisha kama président wa société civile Force Vive ni kufuatana na uchaguzi ambao umefanyika tariki 25 za mwezi wa pili mule motel ya Sisa. Ijapo huo uchaguzi umefanyika, kuna wengine uchaguzi ambao umefanyika kibandia tariki 5 za mwezi wa kwanza 2024.
Kwa nini unaita kibandia?
Ni kwa sababu ni uchaguzi ambao ulifanyika na hauheshimishi vigezo vya uchaguzi wa société civile. Aliyeitisha uchaguzi hakukuwa na vigezo vya kuitisha uchaguzi, kwa sababu uchaguzi hufuata kalendari ambayo inatoka ku territoire, na kalendari yenyewe imetoka tariki 2 za mwezi wa kwanza 2024.
Charte yenu inasema kwamba uongozi ulio mahali ndio unakuaga unatengeneza uchaguzi kwa mara nyingine, sio kwamba uongozi ulio juu zaidi. Na katika charte yenu vile vile inasema kwamba wale waliosimamia uchaguzi, kuna kikundi cha kwanza wanaita kama comité d'éthique, kisha kuna wengine sasa kamati kawaida ya éthique ikaitisha uchaguzi, nyinyi hamkuwepo, wanafanya uchaguzi na mkuu wa sekta alikuwepo. Ikawaje tena nyinyi mkasema ni uchaguzi bandia? Sasa ninyi kilichowapa vigezo ya nyinyi kufanya uchaguzi wa pili ilikuwa nini?
Asante sana. Nashukuru kwa swali. Nitakuambia kwamba uwepo wa chef de secteur kwenye uchaguzi wa société civile haufanyi kuwa légitime, haufanyi kuwa halali. Mkuu wa sekta anaweza kuwepo kama vile hawezi kuwepo, uchaguzi wa société civile uko halali kwa sababu yeye hualikwa kama observateur. Na cha pili, sharti nasema ya kwamba comité sortant nji nakwaka inaorganiser maélections, haiko comité d'éthique déontologie ndio inakuwa kinaorganiser maélections. Sasa ni kuchekeshe ndugu mtangazaji, kuna maneno yanayosemekana ya kwamba muhula wa Sami tayari ulikuwa umekwisha, ndio sababu vijana waliitishanaka wakafanya uchaguzi wa société civile. Muhula wa sekta ya Tanganyika ndo muhula wa mairie, ndo muhula wa sekta ya Nganja ya Lulenge na ndo ulikuwa muhula wa territoire. Lakini uchaguzi ulianzia ku territoire, ukashuka ku sekta ya Tanganyika, uchaguzi ukaenda ku comité urbain ya ville ya Baraka. Na nitakuhakikishia kwamba Lulenge, Nganja na Mtambala uchaguzi bado haujafanyika. Je, kule hakuna kamati za éthique ambazo zinasubiria programme kutoka ku territoire ili uchaguzi ufanyike? Kwa nini tu éthique ya secteur ya Tanganyika ndio ifanyisha uchaguzi, éthique ya mairie ya kufanyisha uchaguzi, éthique ya territoire ya kufanyisha uchaguzi, éthique za Nganja, Lulenge na Mtambala hazikufanyisha uchaguzi? Wao hawajui kuinterpréter charte gisi nasema, yani ile haiko kweli. Comité d'éthique, déontologie na suivi habina uwezo wa kuorganiser maélections. Hapana, comité sortant nji nakwaka inaorganiser maélections.
Kulikuwa réunion au conseil de sécurité Iliyoongozwa naye mkuu wa sekta, na uwepo wako ulikuwepo pale, ila ulirudishwa. Unadhani ni kwa nini?
Ndiyo, nimefata kipindi ambacho mmehojiana na kolege Msenga ambacho umezungumzia neno ile. Mimi sikukuwa naenda kuparticiper mu conseil de sécurité, lakini nilikuwa naenda kuonana na chef de secteur, alafu nikakuta bako mu conseil de sécurité, kwa sababu programu ilikuwa tuonane na mkuu wa sekta, alafu tuonane na mkuu kiongozi wa ANR, tuonane na FARDC na tuonane na la polisi. Tukakuta wote wamo mu conseil de sécurité, ikabidi turudie, alafu tukacha rendez-vous ya lundi, na lundi tulirudia kule kwenda kukamilisha programu yetu. Hatukuwa tunafuata conseil de sécurité, hapana.
Nini kilichokamilishwa sasa?
Tumefika kule tukaomba audience ya kuona na chef de secteur, malheureusement hakuwa tayari kutupokea. Hakuwa tayari kutupokea, tulionana SECAD, tukaongea, akasema kwamba na programu ya kuitisha société civile le 18. Basi tulirudi tukaonana na vingine vitengo vinavyohusika na usalama, tulionana na la police, tukaonana na DGM, tukaonana na ANR na ndo tukarudia. Yaani programu yetu tumeikamilisha.
Ili jambo lilo linazua gumzo sana katika sekta ya Tanganyika. Unadhani kwamba alikurudisha kwa sababu hakuwa tayari tukuonana na wewe, ama alikurudisha kwa sababu hakufahamu ama hakutambui kama mkuu wa société civile?
Ninachoamini ni kwamba programu yake ilikuwa inajaa, hakupata nafasi ya kutupokea, na ikiwa alifanyizia makusudi kukataa kutupokea kwa sababu hatujui, mkuu wa sekta atakuwa ametenda vibaya, kwa sababu kiongozi ni wa watu wote, hakuwa kiongozi wa kundi moja, hapana. Kiongozi ni wa watu wote, na ikiwa yeye kama mkuu wa sekta anaweza kaegamia kundi la watu fulani, uongozi wake utakuwa kuna mahitilafu.
Unadhani tarehe 18 kutatokea nini hasa?
Sijui mada inayoandaliwa na mimi binafsi sijapata aliko. Sijapata aliko. Kama nitaalikwa kama mwananchi nitaparticiper, kama tanialika kama société civile nitaparticiper, kama hata nialika haisumbui chochote mu société civile.
Twende A kwenye reaction yako ikiwa hautaalikwa siku hiyo, kama wewe mkuu wa société civile mchaguliwa, unayesema kwamba umechaguliwa na ukachaguliwa kweli, maana kikao cha uchaguzi kilikuwepo, ukachaguliwa mnamo hiyo tarehe 25 Februari. Endapo usipoitishwa kama mkuu wa société civile, hata ukuitwa kama mwanadamu, reaction yako itakuwa namna gani?
Bon, binafsi kama mwananchi wa sekta ya Tanganyika nitajisi vibaya kwa sababu nina kila kigezo cha kualika. Akialika watu mu cadre ya élite intellectuelle,
Au tuseme akialika Msenga tu, maana kusema watu anaalika Msenga, anakuacha wewe,
anajua vigezo anavyovipata katika Msenga na mimi ninajua vigezo ambavyo naweza nikamsaidia. Yaani akiita élite intellectuelle ya sekta ya Tanganyika niko ndani. Akiita viongozi wa maorganisation locale, nikwambia kama niko mratibu wa SEDA, nina kigezo cha kuitwa. Akiita kiongozi wa société civile, vile vile nina kigezo cha kuitwa.
hapo ndo pana ngoma.
Na kama hata niita kwa vile vigezo vyote vitatu, basi nitajisikia vibaya kwa sababu na mimi nina mchango wa kuchangia kwa uongozi wa sekta mzima, si kwa société civile, hapana, kwa uongozi wa sekta mzima nina mchango ambao naweza nikamsaidia.
Sawa, akakuita kama mratibu tu wa organisation, ukaingia ndani, akagusia point ya société civile.
Mimi sina tatizo kwa sababu nitaingia.
Sasa akigusia point ya société civile, anasema na mimi niko mkuu wa société civile, maana utajitambulisha na wewe, naye atajitambulisha. Akasema mimi kama vile mkuu wa sekta natamani société civile iwe moja, basi Msenga awe juu yako, wewe uwe chini ya Msenga, itakuwaje?
Unanifurahisha sana mtangazaji. Mkuu wa sekta hana uwezo wa kupanga kamati ya société civile. Na chenye nitaweza omba kama ataweza kuwa na nia kama ile, arudishe griffe zake mu société civile. Vraiment arudishe nyuma griffe mu société civile. Société civile iko indépendante, iko na hiérarchie yake. Sisi na secteur tuna collaborer, lakini haweza kaimpose comité, haweza kaimpose président.
Hawezi akahalalisha kamati wala akakose kuhalalisha kamati ingine, kwa sababu walali wa kamati na kutokuhalali anayejua ni hierarchie, hapana sekta ya Tanganyika.
Sasa kama hii jicho la serikali hawezi kupenda vurugu ziwe zinaendelea. Maana ukiitwa wewe anakuja yeye, akiitwa yeye unakuja wewe. Sasa anawaombeni hivi, nendeni basi mkafanye uchaguzi kwa mara ya pili, muje mniletee president wa société civile, yeye kama kiongozi.
Kiongozi wa sekta ya Tanganyika anajua ugonjwa wa société civile na pia anajua dawa, lakini anapuuzia tu kutumia dawa, kwa sababu angelitambua kwamba kuna kamati mbili parallèle mu entité yake, angeandikia hiérarchie kibarua, hiérarchie imwambie kamati gani ambao ni halali kutumika msekta ya Tanganyika. Lakini kama ye kama mkuu wa sekta ya Tanganyika hajafanya vile, yaani anapuuzia mahali ambapo dawa ilipo.
Kwa kumalizia, sekta inaumwa sana. Unajua ugonjwa na wewe wa sekta. Wewe kama watakuacha kwa ile nafasi, nini plan d'action yako kulingana na kwa kuwa mkuu?
Ndiyo, na nimekwisha iongea. Ninachosema ni kwamba société civile msekta yetu ya Tanganyika inagonjwa na itazidi kukosa nguvu kama sisi viongozi hatugangi kwanza société civile. Ni kama vile uwe na wavu ambao unatoboka na ndoo wenyewe unapenda utumikishe kwa kuvua samaki. Mimi napenda kwanza tusuke wavu, wavu usukwe. Unajua ndugu mtangazaji, kinachoharibisha société civile msekta ya Tanganyika ni ujimimi, watu kujifanya wao ndo société civile damu, hakuna wengine ambao wanaweza wakaongoza au kusemea société civile. Mimi kama nimechaguliwa kuwa kiongozi wa société civile ni kwa sababu organisation yetu ni wanamemba adhérent mu société civile, na niko na kibarua hapa. Hii ni fiche d'adhésion. Hii ni fiche d'adhésion ambao hupewa membre halali wa société civile. Manake nini? Organisation inaenda kujiadhérer ku société civile, munalipa pesa, banawapatia fiche d'adhésion. Lakini kama vurugu ni nyingi musekta ya Tanganyika, ni kwa sababu mutu binafsi, personne physique, anajisikia ye ni membre wa société civile. Or hakuna membre physique wa société civile, ba membre ni maorganisation, maorganisation zenye zilijiadhérer. Sasa unakuta watu wanaitisha wapêcheurs, wanaitisha wachezaji, wanaitisha maorganisation, mais zile organisation haziko membre adhérent. Na ndiyo ile kikao unasema cha tariki 18, banaitisha maorganisation, banaitisha maconfession religieuse. Est-ce que ni maconfession religieuse membre adhérent wa société civile? Na kama sio wa maassociation membre adhérent, décision ya mule est-ce qu'il na engagé société civile? Haiengage société civile, puisque ba membre adhérent haukubaita, mutenda décider sort ya kitu chenye hamuko ba membre.
Twende polepole.
Ndiyo,
Hapo ndipo panapo swali sasa la chumvi. Kama mimi jicho la utangazaji, hamuoni kwamba mtakuwa mmekiuka ninyi sheria?
ndiyo.
Maana waliomweka naye Sami ni wale wale waliochagua Msenga.
Asante sana ndugu mtangazaji,
Hapo sasa wenyewe walikuwa waadera. Sasa leo ikaja kuonekana, je, wenyewe sio waadera? Hapo sasa ndipo napenda unipe mwangaza mzuri.
na ndio sababu kwa muhula wangu hatutaendelea muvurugu. Kazi yangu ya kwanza ni sensibilisation ya maorganisation confessions religieuses zijiadhérer ku société civile yenye wanapenda. Ni za mingi, kuko Nouvelle Société Civile, kuko Chumvi ya Congo, kuko Sosipo, kuko Force Vive, kuko Dynamique de la Société Civile, ni za mingi. Kila mtu kwanza atafute mlango wake. Société civile Force Vive ikuwa inatetelewa na wamembre adhérent, hapana tu mtu mwaveni anapenda kuagresser juu ya société civile, haressortir ni mu association, haressortir ni mu confession religieuse, mais anapenda jifanye kama yeye ndiye anajua sana, yeye ndio mteteaji wa société civile. Ile haitakubalika. Turudishe kwanza société civile kwenye misingi yake, alafu ndo tuanze sasa maaction.
Kwa nini usingechukua hiyo mawazo umpatie Msenga yeye, kisha wewe ujiadere kwake, ili mradi kuangalia jinsi tutafanya, lakini wewe umeenda sana kwenda moja kwa moja hadi kule. Sasa unaweza kunitajia zile organizations zenyewe zishajiadere ambazo zilikuchagua zikakupa nafasi?
Association adhérent mu sekta ya Tanganyika ziko. Kujiadhérer, hatujiadhérer kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya kukuwa président. Ukiangalia maoffre d'emploi Za maorganisation zinakuwaka zinasouligner kule organisation membre de la société civile. Donc hii document inatusaidia kwa kucompléter dossier yetu wakati tunapenda tupostule nafasi fulani mu organisation internationale, si tu kwa ajili ya uchaguzi. Na maorganisation adhérent ziko Amidak yenyewe ni membre adhérent, sisi ni ba membre adhérent, Levez-vous et Marchez ni ba membre adhérent, EPF ni ba membre adhérent, JPDM ni ba membre adhérent, FEC ni ba membre adhérent, Fondalmu ni ba membre adhérent. Donc organisation ni za mingi za ba membre adhérent.
Hiyo hiyo feke uliyosema nayo ilikuwepo katika uchaguzi wa tarehe 5.
Ndiyo, kama alialika kama membre adhérent haikataliwi, lakini utakuta mu FEC mlikuwa batu mbili tatu, mu EPF mlikuwa batu mbili tatu. Or une organisation une voix. Sasa kama organisation moja unalika batu mbili tatu ine tano, haubaliki kwa sababu ni wa membre adhérent, unabalika kuma relation zako nao, kwa sababu kunaalikwa shirika, shirika ina représente mutu mmoja, na ile ndo confusion ambayo watu wako nayo.
Ujumbe wako kwa Msenga wa mwisho.
Mimi sitatuma ujumbe kwa Msenga, mimi nitatuma ujumbe kwa mheshimiwa kiongozi wa sekta ya Tanganyika, atoshe watu mu confusion. Aussi longtemps que angali anamtumikisha Msenga, yeye ndiye anatia watu mu dilemme. Yeye ni mtu wa administration na inabidi sisi tuige administration kutoka ku secteur. Ana vibarua vingi na kiza imeona kisi vibarua imesambaa ku maréseaux sociaux benye minasema ya kwamba hakuna organisation au mutu ambaye anaweza patia marche à suivre société civile. Mais sasa kama ye chef de secteur anapenda patie société civile ma injonction, ma marche à suivre, ujumbe wangu sitaupeleka kwa Msenga, puisque Msenga bila chef de secteur haiko, haiko kabisa. Yani anatumikishwa na chef de secteur. Kama chef de secteur anaka organisation, anaka activité, anamwalika yeye. Kama hana, mimi naalikwa. Yani anayemtumikisha yeye ni chef de secteur. Kwa hiyo chef de
Umeshaalikwa na zimoja organisation kama société civile.
za mingi sana nitakupatia ya mwisho ni hapa ku remise officielle ya maji ya Tearfund. Mimi nimewakilisha société civile, nimewakilisha société civile, na sio ile tu. Hatuna tu zoezi ya kurusha vipeperusho kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunatumika kazi ya société civile.
Vigezo vya kuto kuvirusha kwenye mtandao sio kwamba unahofia kwamba sekta ikijua inaweza kukuandikia barua kali.
Hapana, sio kutuandikia barua kali. Serikali inajua kwamba tuko halali na kuambia kwamba nimekwenda kujiprésenter ku bureau ya secteur kama président wa société civile. Nilishafika ku bureau ya ANR najiprésenter kama président wa société civile. Vibarua vinavyo ni protéger ni vya mingi. PV ya maélections yote iko kwa hizi bureau zote ambazo zinapatikana hapa na ku hiérarchie même Bukavu même Kinshasa. Kuna barua ambayo imetoka ku territoire ambayo inakataza ni organisation ni autorité politico administrative kuweza kutumikisha ungine mtu kinyume na mimi, kinyume na mimi. Yaani kama mwingine mtu anaweza kafanya vile, kwa kweli anaenda kinyume na administration gisi nasema. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwa chef de secteur aachane na mambo ya société civile. Société civile ina hiérarchie yake, na kama na mainformation ambayo anapenda kujua kuhusu na ni société civile na ni kiongozi na ni halali na ni haiko halali, aulize hiérarchie. Kama hata auliza ku territoire, aulize Bukavu kutuko lazi.
Tunakushukuru Bwana Bunenge.
Mimi ndo nawashukuru zaidi sana.